Kwa majina naitwa Benjamin Sitta, mkuu wa wilaya Iringa. Tuko hapa kama mlivyoona, kumetokea moto mida ya saa 8. Ndugu zetu wa zimamoto bado wanatafuta na kufanya uchunguzi kujua chanzo ilikuwa ni nini, lakini mida ya saa 8 kulitokea moto, na kusema ukweli, katika eneo hili la mjini, soko hili linategemewa sana. Soko hili linaitwa maarufu kama soko la mashine tatu. Soko hili linategemewa na watu wengi sana, kwa sababu kule ndani kama mnavyojua kunakuwa na meza ndogo ndogo ambako kunakuwa na bidhaa nyingi sana zinauzwa pale. Kwa hiyo kwa hali mlivyoiona, meza zimeteketea nyingi sana na moto ulikuwa ni mkubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kufikia hapa moto umeweza kutulizwa kutokana na juhudi mbalimbali. Ni kwa bahati mbaya sana hali ya kule ndani meza zote zimeteketea. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kufanya tathmini ili kuweza kuona madhara na wangapi wameathirika na tuweze kuona namna gani tunaweza kushirikiana nao katika kutafutia eneo lingine na kuona tunaweza kufanyaje hapa ndani. Lakini mpaka sasa tathmini inaendelea. Kuna afisa biashara, kuna wenyekiti na katibu wa soko, kuna wenzetu wa kikosi cha zimamoto wanaendelea kufanya tathmini na wenzetu wengine wanaendelea kufanya tathmini ya kimadhara yaliyofanyika. Lakini kwa ufupi, eneo hili ni eneo la BAKWATA. Kwa hiyo sio eneo la serikali kwa maana ya halmashauri, ni eneo la BAKWATA. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunashirikiana nao. Halmashauri kama halmashauri yenyewe ilikuwa inachukua kodi tu kwenye zile meza, lakini hizi frame zote za nje pamoja na eneo lote ni eneo linalomilikiwa na BAKWATA. Kwa hiyo tuko bado tunaendelea, tutazidi kuwapa taarifa kadri tunavyoendelea. Wananchi wamepata taharuki kubwa kwa sababu ni soko ambalo watu wengi wanalitegemea, na hasa kwa hizi bidhaa ambazo za wananchi wa kawaida kupata punguzo za bei na vitu vingi, wote walikuwa wanakuja humu. Lakini sasa hivi niseme tu kwamba asilimia kubwa ya soko imeungua, kasoro hizi frame za nje baadhi zimebaki na zingine pia nyingi zimeungua. Kwa hiyo tumewasihi wananchi wazidi kuwa watulivu na tunazidi kufanya tathmini kuona madhara, na tutawapa taarifa tutakapopata tathmini kamili ya hasara iliyotokea.
Kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi Jacqueline Mtei, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Iringa. Alfajiri ya leo majira ya saa 7, saa 8 kasoro tulipokea wito wa simu kupitia 114 kwamba kuna moto unawaka kwenye soko la Mashine Tatu. Gari ilitoka kituoni kama first responder ikaja kwenye eneo la tukio. Kwa bahati mbaya sasa ilipofika tu eneo la tukio gari ile ikapata hitilafu. Hivyo tukabidi tufanye jitihada za kuomba gari kutoka uwanja wa ndege, kwa sababu pale pia tuna gari ya kuzima moto. Kwa gari ilikuja ikakuta, wakati gari inakuja askari wakawa wanaendelea pia kuhamasisha wananchi walioko upande wa huku juu watoe vitu, kwa sababu tuliona kasi ya moto kwa aina ili soko lilivyokuwa limefunga. Kwa tunajua kwa kasi ya moto lazima utafika juu. Kwa hiyo tukawa tunahamasisha endelee kutoa vitu, na gari ya airport ilivyofika tukaendelea kuzima ule moto. Kwa kifupi, soko la Mashine Tatu ile la ndani limeathirika kwa asilimia kubwa, na kwa sababu imetokea usiku, wananchi wengi wa bidhaa zao za hapo ndani nyingi zimeathirika kwa moto. Ila kwa sasa ilivyofika majira saa 11 tukawa tumeshafanikiwa kuuzunguka ili usiendelee kuunguza au kusababisha madhara kwenye fremu za pembezoni. Tukawa tumeuzunguka tukaendelea kudhibiti, hapo mpaka sasa hivi mnavyoona hali imetulia, tumeweza kuzima. Ilivyobaki huko ni visiki tu ambavyo vinaendelea, vile ambavyo vimeshashika moto ndio vinaendelea na moto. Lakini hali ya moto ambao unaendelea kuunguza sehemu ambayo haijaungua tumeweza kuudhibiti kwa kiasi kikubwa.
Mimi ninaitwa Raphael Ngulo, mwenyekiti wa masoko ya manispaa ya Iringa. Kwa tukio hili mimi ni mwathirika wa jumla, kwa maana ya kwamba watu wangu ambao ninawaongoza, ninawasimamia wamepata athari kubwa. Hakuna mtu yeyote aliyeokoa chochote kwa sababu uwezekano wa kuokoa ulikuwa mdogo. Waathirika ina idadi yake ndani ni 429, Vibanda vya nje ni 86, vyote vimeteketea na mali zilizokuwepo. Kwa ujumla hasara ya jumla bado haijafanyika tathmini kwa sababu watu hawana utulivu. Kwa hiyo utakapokuwa na utulivu tutaona ni bilioni ngapi ambazo.